E bana, kwenye nje ya box mwanangu leo tunawaletea mama yetu mwenye nyota ya mshale. Unamjua Mulaubu anamuita mama. Mfano mchezo ni huyu bwana ana nyota ya mshale. Watu wenye nyota ya mshale jamani, mjuane. Huyu anakwambia yeye anaachika zake asubuhi, jioni yupo kwenye penzi jipi. Unafahamu mchezo, unamjua nani? Unamjua nani? Huyo ndo saini ya mjini huyo. Muhuri huo. Watu wote unaona mjini. Ndio maana sasa hivi watu wanachelewa kutoka kimziki. Hawajapita kwenye mihuri kama hiyo. Nga. Nga. Huyo hapo.
Alikiba alikubikiri?
Mimi sikuwa Zamani sana.
Mwaka gani?
Ilikuwaje mpaka ukajikuta umeandika mawazo kwa Jack Wolper?
The time tulikuwa tuna date.
Mahusiano kwa mtu maarufu. Nimeanza na Wolper.
Sikumtolea Wolper. But nilipata story wakati nina date na yeye.
Huyo ndo kiongozi wenye nyota ya mshale wote wanamjua, ndo kiongozi wao huyo. Au kwenye group lao nakwambia wako watano. Kipindi hicho jenzi hamwezi kunielewa. Kipindi hicho wao kikupigilia muhuri, wakikupitisha. Kwanza wenyewe walikuwa na tabia ya kupokezana. Katoka na yule, katoka na yule, katoka na yule, karudi hapa, afa haina noma. Mpaka leo marafiki hao. Wasanii wa sasa hivi wanapata shida hawa, wamekosa watu wa mihuri kama hao. Hao walikuwa kiguongelea muhuri nda, wewe imeisha. Ndo mpaka leo unaona machizo yanasumbua. Wengine wamefundishwa mpaka Kiingereza. Wako zao watano hao. Wewe unawajua ila unajikausha. Unawajua vizuri wako watano hao. Hawana muda hao, ukiwapenda wanabaki, ukiwatenda wanaondoka.